Na ripoti kutoka mkoani Morogoro ambapo madereva wa malori yanayofanya safari zake kuelekea Iringa, Dodoma na Dar es Salaam wamelalamika kuwepo kwa vitendo vya baadhi ya watu kushusha mizigo hasa nyakati za usiku maarufu kwa jina la shusha shusha. Tumezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama ambapo amesema kwa sasa jeshi hilo linaendelea na operesheni usiku na mchana ili kudhibiti vitendo hivyo vya shusha shusha, huku akiwataka madereva kufika katika kituo cha polisi kikuu ili kutazama mizigo yao ambayo imekuwa ikikamatwa mara kwa mara. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com, mimi ni Jacob Sonyo.
Kuna changamoto inayotukuta si madereva ya shusha shusha Morogoro, inatusumbua sana, na hususa zoezi hili hawa walinda usalama na mali zetu na ndio ndugu zetu leo tumewakuta, ndio maana nimeamua kutoa tamko hili walisikie, walifanyie kazi. Shusha shusha wanatusumbua sana Morogoro, tunaibiwa sana, tunaibiwa sana sehemu nyingi zote, shusha shusha kote hamna. Sasa hivi Morogoro shusha shusha wamezidi
Maeneo yepi pengine kwa kubainisha?
maeneo kuanzia Sokoine hadi hapa Morogoro mjini. Ukitoka na barabara hii ukienda Mikumi unaenda hadi Doma, ukienda Dar es Salaam hadi Mikese. Yaani hichi kipande hichi duara hili wizi umekithiri.
Na mnaomba nini sasa kwa jeshi la polisi?
Tunaomba tusaidiwe na jeshi la polisi kukabiliana nao, kama madefender ya ulinzi manini yote yapo.
Hebu tupe fact moja, pengine mfano mmoja wa gari au dereva ambaye tayari ameshaibiwa na ameibiwa nini, na
Yaani mpaka hadi naongea hata mimi ukipanda kwenye gari yangu utakuta wembe, kisu vimechana, nishaibiwa mimi mbaazi, nimeibiwa viroba 9. Ni 900,000, hilo ni milioni. Na mpaka sasa hivi bado nawajibika kulipa hiyo milioni.
mmekuwa mkitoa taarifa za
Changamoto ipo hiyo ya shusha shusha ipo, lakini pia na sisi tumekuwa na jitihada za makusudi kabisa za kushughulika na hawa watu. Ila changamoto tulionayo wakati tunapokuwa tunakamata au madereva wanakuwa wameshaondoka. Tuna changamoto ya wao kufika kutoa nini? Ushahidi. Kwa hiyo tunazo kesi, tunazo scenario, tunavyo vitu pale kituoni ambapo tunakamata kutoka kwa hao wanaojiita shusha shusha, lakini sasa tunapata changamoto ya wao kufika kutoa ushahidi. Kwa hiyo kupitia forum hii pia niwatake sasa kila wanaporipoti matukio kwetu sisi tunapoyafuatilia na kufanikisha wafike kuja kutoa ushahidi, ndio njia pekee ya kukomesha hivi vitendo. Lakini wasipokuja kutoa ushahidi, wale watu wanaenda kuachiliwa. Wakishaachiliwa basi wanaendelea kufanya ule uhalifu tena. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tushirikiane sisi na wao. Ndio maana tunatengeneza forum za kielimu kwamba tutengeneze mahusiano kati yetu, waache contact. Tunapokuwa tunakamata basi wafike kutoa ushahidi. Naamini vitendo vitaenda vitaisha.
pengine, kamanda, amuoni kama kuna sababu ya kufanya umaalumu wa swala hili, kwa sababu inaonekana sasa inawaumiza madereva, lakini wanapata hasara. Hamuoni kama iko haja ya kufanya operesheni maalum kwa ajili ya hawa watu?
Unajua kazi za kipolisi ni za kioperation. Kwa hiyo sisi operation tunaweza kusema ni chakula chetu. Na ndio maana wakati wote utakuta kuna doria ziko usiku na mchana tunazo. Kwa hiyo sio swala la kuomba kufanya operation, lakini ni swala la miongoni mwa majukumu yetu kwamba lazima tufanye operation na tunafanya. Na ndio maana nikasema kuna vitu tunavikamata, kwa sababu bila operation pia huwezi kukamata hivyo vitu. Kwa hiyo operation tunafanya na tumekuwa tukikamata hiyo mizigo kwa wingi, ila wao watimize wajibu wao pia wakuja kutoa nini? Ushahidi. Polisi kama polisi hawezi akamfunga mshtakiwa mwenyewe. Ili aweze kufungwa lazima uende pale mahakama iweze kufanya nini? Kutest. Anachokisema huyo ni cha kweli, polisi alichokifanya ni sahihi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anakuwa anahusika mle ashirikiane na polisi kwa kutoa ushahidi. Usipotoa ushahidi sisi itakuwa ni ngumu kumfunga. Na sisi tungekuwa na mamlaka ya kufunga moja kwa moja, yaani tunapokamata tungetamani wote tuishi wapeleke gerezani. Lakini nchi inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Na miongoni mwa sheria zinatutaka sisi tukamate, tupeleleze na baadaye tupeleke kwenye vyombo vingine kusudi fanye nini? Vianze kutujaji kama mlichokusanya kiko sahihi, hicho alichokisema kiko sahihi au hakiko sahihi, na mwisho wa siku kinatoa maamuzi ambayo ni tunasema ni ya haki. Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na vitendo vya matumizi mabaya ya barabara zetu kiasi cha kuhatarisha usalama wa maisha ya watumiaji wa barabara hizo. Vitendo hivyo vinahusisha matumizi mabaya ya barabara ikiwa ni pamoja na kuegesha magari kwenye barabara. Kama mnaona magari makubwa tumewaita madereva kusudi tuwaambie, kwa sababu wana mtindo wakichoka au magari yao yakiharibika wanaegesha barabarani, yanakuwa barabarani, na hii barabara inatakiwa ipitike muda wote. Lakini sasa wakiwa wakiegesha kule, maana yake inakuwa ni ngumu kupitisha. Lakini wakati mwingine wanatelekeza magari yao yaliyoharibika kwenye barabara hizi kubwa. Sasa na hii nimesema barabara ina magari mengi yanakwenda nje na mengine ndani ya nchi.
Lakini pia wanafanya matengenezo madogo na makubwa kwenye barabara. Wakati mwingine wengine wanalisha pia wanyama kando ya barabara kiasi cha kuhatarisha usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Aidha, wapo wengine wanahujumu miundombinu ya barabara, baadhi ya alama, sababu tumekuwa pia tukitumia tochi zile kupiga speed, lakini baadhi ya madereva sasa wanaondoa zile alama za barabarani. Lakini kuna watu wengine tofauti na madereva wanahujumu miundombinu, wanang'oa vyuma vinavyokinga barabara, lakini pia wakati mwingine wanamwaga vimiminika kwenye barabara, vile vilainishi vile ni vibaya sana kwenye barabara ya lami, kwa hiyo mwisho wa siku inaharibika. Kwa hiyo kutokana na vitendo hivyo kuongezeka kwa kasi na katika barabara za mkoa wa Morogoro, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawataka watumiaji wote wa barabara wakiwemo madereva wa magari ya mizigo na abiria kuacha mara moja kuvunja sheria za usalama barabarani kwa kuwa vitendo hivyo ni hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara.